Nitetee Mtaani, Nitetee TV, Nitetee Sauti ya Mnyonge, Nitetee Foundation ambayo ni daraja la kukuletea wewe yale magumu tunayokutana nayo, utusaidie kuyatatua, tusaidiane kuyatatua. Tunaendelea na story ya dada ambaye tumekutana naye mwenye changamoto nyingi nyingi na aliyepitia mambo magumu sana kwenye maisha yake. Kwanza tutakwenda kuongea na binti yake. Hujambo mama?
Sijambo.
Umekuja na kaka?
Nimekuja na kaka.
Yuko wapi?
Yupo nje.
Okay, basi nitaongea na wewe alafu tutaenda kuongea na kaka, sawa?
Ndio.
Wewe una miaka mingapi?
Na miaka 13.
13. Na tayari una mtoto. Na mama tumeongea naye sana kuhusiana na maisha yenu, ametuelezea hadithi ngumu ngumu sana ambazo zinahusiana na maisha yenu. Kwanza nikuulize, ulilipokeaje hili la mama alipopima akaambiwa ameathirika?
Niliumia sana kwa kuwa ni mtoto wake, niliumia.
Wewe ndio ulimpeleka hospitali?
Mimi ndio nilimpeleka hospitali. Na madaktari walinishauri apate mtu wa kukaa naye. Kwa vile changamoto na ndi hamna mtu wa kutusaidia, ilibidi mimi ndio niwe baba na ndio wa familia. Ilibidi mimi niamke niende nikamtafutie mama yangu ili ale.
Ili ale. Na ulikuwa unaenda kutafuta wapi?
Nilikuwa naenda kujiuza.
Na wakati unaanza kabla ulianza kujiuza kabla mama hajaugua, si ndio? Na ulianza kujiuza ukiwa na miaka mingapi?
Nilianza kujiuza nikiwa na miaka 12.
12. Kwa hiyo na mwaka mmoja tangu umeanza kujiuza. Na ulivyokuwa unaenda kujiuza ulikuwa unapata shilingi ngapi ambazo zilikuwa zinakuja kusaidia nyumbani?
Nilikuwa nalala na wanaume watatu, wengine watanipa hela, wengine hawanipi hela. Wengine wanaishia kunipiga tu na kurudi nyumbani na majeraha.
Kwa nini wanakupiga?
Kwa sababu wananidhulumu hela yangu, kwa sababu mimi mnyonge siwezi kitu.
Na kuna ambao walikuwa wanakutumia na hawakupi hela?
Ndio.
Na unafanyaje?
Nabidi tu nirudi nyumbani hivyo hivyo, na ndi siku hiyo hatutakula.
Na kipindi hicho mama alikuwa amezidiwa sana.
Alikuwa amezidiwa, hana mtu wa kumsaidia, hatuna ndugu wa kutusaidia.
Na huyu mtoto wako baba yake ni nani?
Baba yake alivyonipa mimba alinikimbia.
Na alikupa mimba wakati ndo unaanza kujiuza? Unamjua babake na mtoto?
Namjua.
Yeye ni mtu hapa hapa Mwanza?
Hamna.
Na mama yako baada ya kupona na yeye ameanza kujiuza pia. Kwa hiyo mnajiuza wote wawili?
Hamna. Siku mama akiwa amechoka amesema, wanangu mimi nimechoka, nabidi mimi nimwachie mtoto niende kufanya hiyo kazi ili tupate kula.
Ili mpate hela chakula. Na ulishawahi kutafuta kazi popote ya kufanya hata ya ndani?
Nishawahi kutafuta kazi za ndani, nafanya kazi, wananidhulumu hela yangu na ndio wananipiga wengine, narudi nyumbani.
Unakunywa pombe?
Nakunywa pombe.
Na wakati umeanza lini kunywa pombe?
Nimeanza nilipoanza kujihusisha na hii kazi.
Na changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye hii kazi?
Changamoto ninazokutana nazo kwa sababu unaweza kumwambia mtu avae kinga, anakataa kuvaa kinga. Inabidi tu uende naye hivyo hivyo. Changamoto nyingine unaweza kumwambia mtu nipe hela kwanza, anakuambia tufanye kwanza ndo nakupa hela.
Alafu akishafanya hakulipi.
Anilipi.
Na wateja wako wengi wanaokununua wewe ni wanaume wa namna gani?
Mwingine unamkuta ni mbaba, mwingine unamkuta kijana. Sasa ni wa baba.
Wa baba watu wazima. Na wakikununua wanakupeleka wapi?
Wananipeleka gesti. Kuna mwingine anaingiza kwenye gari. Ndio hivyo.
Na mamako anasema pia mna nani uchochoroni sana. Na siku nyingine inabidi mtembee na walinzi. Iendelea. Unakuta wengine wananipea.
Wengine tunamuomba mlinzi tunampa 1000.
Ukimpa mlinzi 1000
anatuachia ndo tunalala hapo kwa mlinzi.
Kwenye uchochoro. Na kuna kipindi kingine ambacho mnalala pia na walinzi? Inakuwaje mpaka unatembea tena na mlinzi?
Kwa sababu yeye anatusaidia. Ndio maana unakuta unatembea na mlinzi. Saa zingine unakuwa una hela unaopata ni 2500, inabidi usimlipe mlinzi, umuombe tu na ndili ulale na huyo mwanaume.
Unamuomba, kwa hiyo na yeye pia anakuja anafanya mapenzi na wewe. Sasa pole.
Asante.
Nini kifanyike ili uweze kuacha hii kazi?
Mimi nachoomba ni msaada tu kutoka kwa
Msaada gani?
watupe mtaji.
Nikuulize swali. Kule unapoenda kujiuzia, unakutana na watoto ambao wana umri wako wanaojiuza
Amna, nakutana na mabinti
ambao ni wakubwa kwako. Wewe wanakuchukuliaje ulivyo mdogo?
Wananiambia nandi mdogo wangu, haya ndo maisha. Wakati mwingine naweza nikakosa hela ya nauli, wakanisaidia hata 500 niweze kurudi nyumbani.
Kwa hiyo unaenda na unaendaga saa ngapi unarudi saa ngapi?
Naweza nikaenda saa 3 za usiku nikarudi saa 1 asubuhi.
Asubuhi. Unakuwa umelala wapi?
Nakuwa saa zingine nimelala kwenye vibaraza ili paweze kukucha niweze kuanza safari ya kurudi nyumbani.
Sisi tuna chuo cha urembo. Unapenda urembo?
Napenda.
Unapenda nini?
Napenda urembo,
Nini?
kujifunza kusuka.
Wewe ulishia darasa la ngapi?
Mimi nimeishia darasa la 6.
Na wanaume ulianza nao kutembea nao ukiwa bado shule? Kwa hiyo ulianza kutembea na wanaume, mama alikuwa yuko wapi?
Mama alikuwa nyumbani. Alikuwa ananiambia mwanangu nenda shule. Sasa mimi ninavyomuonea mama huruma, wakati mwingine hatuli. Wakati mwingine mama anaumwa, hamna hela ya dawa, watu juu ugonjwa unaomsumbua. Inabidi mimi niingie mtini niweze kwenda kutafuta hela, niweze kumletea mama.
Unakumbuka mwanaume wa kwanza uliyetembea naye alikuwa ni yupi?
Mwanaume wa kwanza niliyotembea naye ndio huyo alionibebesha mimba.
Ndio alikuwa siku yako ya kwanza?
Ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kuonana na mwanaume.
Na ulivyokuwa na mimba uliendelea kujiuza?
Nilivyokuwa na mimba niliendelea kujiuza.
Au kujifungua kwa shida?
Hamna.
Unawaambia nini mabinti wadogo kama wewe ambao pia wanajiuza?
Nawaambia na ndio waache kujiuza.
Na ulishawahi kupima wewe?
Bado sijapima.
Na uko tayari kwenda kupima na wewe ujue afya yako ili utakapoacha uache ukiwa unajua afya yako ikoje?
Ndiyo, niko tayari.
Kwa nini mama alivyopima wewe kupima?
Mimi sikupima kwa sababu nilikuwa najiamini.
Sasa wanaume si wanatembea na wewe bila kinga? Una uhakika gani kama hawajakuambukiza? Wakati una ujauzito ulipimwa?
Wakati na ujauzito nilipima.
Ulikuwa mzima?
Nilikuwa mzima.
Kwa hiyo tuombe Mungu na sasa uwe mzima, lakini uache kabisa hiyo kazi.
Aye.
Kaka yako yeye anafanya nini?
Kaka yangu yeye ni mvutaji wa madawa ya kulevya.
Na hawasaidii chochote?
Hatusaidii chochote.
Na mnaishi naye?
Na tunaishi naye.
Hafanyi fujo?
Hamna.
Basi pole.
Asante.
Usijali, hakuna mtu atakayejua wewe ni nani. Tuna wanafunzi wengi ambao tumewachukua kwa staili kama hizi za kwako, na hata utakapoingia darasani hautojua ni yupi. Umenielewa? Kwa hiyo ukiingia darasani jiamini kabisa, hakuna mtu atakaa akajua wewe ni Ni yupi.
Yupi.
Sawa mama?
Ndio.
Kwa hiyo mama nimeongea naye, nimemuomba kuanzia leo. Jana ulijiuza wapi? Ulijiuza ukarudi nyumbani saa ngapi?
Jana nilijiuza nikarudi nyumbani kwenye saa 4.
Usiku. Ulijiuza kuanzia saa ngapi?
Nilienda saa 1.
Na mama amesema wanafunzi wa sekondari wamekuwa wakiwanunua sana.
Ndio.
Wanafunzi wanawanunua kipindi gani? Kipindi wanafunga au kipindi ambapo wako shule?
Kipindi wanapofunga shule ndio wanakuwa wanakuja kutununua pale, tunaenda nao.
Mnaenda nao wapi?
Mwingine anaenda guest, mwingine ndio kama hivyo kwa mlinzi.
Na wanawapa shilingi ngapi?
Na mwingine atakupa 2000, mwingine kama ana hela atakupa 5000.
Na hawatumii kinga.
Na hawatumii kinga.
Basi usijali, wewe ni kama mtoto wangu, sawa eh? Kwa hiyo mimi nitapambana na wewe, na ukija darasani sitaki kusikia tena umeenda kujiuza. Sawa mama? Kwa sababu bado ni mdogo. Tumeelewana?
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo.
Lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Hujambo mwanangu?
Sijambo.
Ehe, mambo.
Poa.
Ehe, wewe unampenda mama?
Nampenda ila ndo nampenda yani.
Unampenda mama Eh?
Nini?
Sasa wewe unaonaje kazi anayofanya mama unaichukuliaje?
Kiukweli nini mimi ninaichukulia hivyo hivyo tu, maana nini ndio inaotulisha nini, maana yani hiyo ndio inaotulisha. Kwa hiyo mimi waga hata siwazi nini.
Na wewe unakunywa pombe?
Natumia.
Na nini kingine unatumia?
Pupi iko hivi, ngoja sasa nikwambie. Mimi nimeanza bangi, mama alikuwa hayupo. Nilikuwa naishi mimi na dada tu nini. Tulikuwa tunaishi Mabatini. Mama alikuwa yeye amesafiri nini. Baada ya hapo kufika yeye kule nini, biashara zake zikawa mbaya nini, akawa hatutumii hela. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa namlea dada, na sio dada tu, na marafiki zangu wawili, mmoja amesafiri. Baada ya kuondoka mama aliniacha bado niko shule.
Darasa la ngapi?
Nilikuwa form 1. Lakini maisha yalipozidi kuwa mabaya, shule ikajikuta nikawa siendi. Mwisho wa siku nimekaa, sister yeye akafukuzwa shule nini. Alipokuwa amefukuzwa shule ikawa haina jinsi nini, ikatubidi tu tukae maskani. Tumekaa tumekaa, ilikuwa ni mwezi wa 6 mwaka juzi. Mimi nilikamatwa. Nilivyokamatwa baadaye mama akawa amekuja kesho yake akawa amenitoa nini. Hakukaa sana akaondoka. Nikajaribu kumpigia simu nini, akaniambia kwamba kuna hela alikuwa anasubiria kule. Si tukaendelea kuishi hivyo hivyo nini, tunachokipata tunakula, tukikosa tunalala. Mwisho wa siku ilitokea tu kama ghafla nini, mama mwenye nyumba alitufukuza. Tukawa ametutolea vitu nje, kila kitu, tukawa hatuna sehemu ya kwenda nini. Mimi nikamchukua sister nikampeleka kwa rafiki yangu, akawa anaishi kwa rafiki yangu.
Huyo rafiki yako aliishije na sister yako? Alikuwa anaishi naye kama mke na mume sasa, si ndio?
Sio rafiki yangu eti ni wa kike, wa kiume, ni wa kike.
Ni wa kike.
Nikawa nimeishi, mimi nikawa naishi tu maisha ya mtaani nini. Mwisho wa siku nikaja nikapata nauli, nikasema ngoja niende nikamtafute mama Geita. Nikawa nimeenda nini. Kufika kule ndo nikakutana na watoto wa mtaani, nikawa nimejihusisha kwenye mambo kama haya hapo nini.
Ukaingia mtaani.
Nikaingia mtaani.
Kule ndo ukaanza sasa kuvuta bangi.
Nikaanza kuvuta bangi, ni pombe na kunywa sana mpaka pombe za kienyeji. Hiyo yote ni nafanya tu kwa sababu sina jinsi nini, ndo maisha jinsi yalivyo nini. Muda mwingine yani nikikaa nini labda waga najikuta nasahau vitu vyote kabisa, yani nikianza kutumia nasahau vitu vyote kabisa yani. Yani hata sielewi kinachoendelea. Kuja kushtuka mtingo nakuwa umeishaisha. Sasa mtingo ukiisha nakuwa napata taabu sana nini.
Una miaka mingapi?
Sasa hivi na miaka 19.
Na unatamani tufanye nini uache? Ulishavuta bangi? Ulishaikuonja cocaine?
Nishagatumia
Nini?
kidonge cha Valium.
Valium. Ulikula vingapi?
Mara ya kwanza nilikuwa sivijui, nilichanganyiwa tu kwenye bia na marafiki zangu.
Kwa hiyo hao marafiki zako, washikaji zako huwa wanaweka Valium kwenye bia? Alafu
Alafu ndo wanakunywa nini.
Na nikuulize swali. Wewe ulishawahi kwenda kumnunua mwanamke ambaye ukafanya naye tendo la ndoa?
Hamna.
Hujawahi?
Haijawahi kutokea hiyo.
Hata mara moja?
Yaani hata mara moja, yaani kwanza hata urafiki na wasichana mimi waga sinaga, waga nikogo kivyangu kabisa.
Bangi unapata wapi?
Kuna sehemu tunachukuliaga maeneo ya Nyasaka.
Na wale unaovuta nao wao wameshaharibikiwa zaidi yako?
Wenyewe ndo kama vile wananipelekesha mimi, maana wenyewe ni wauni kupitiliza, kwa hiyo mimi nafanya wanachotaka. Kwa hiyo wakiniambia fanya hivi nafanya, inafikia sehemu tunazuia, tunakaba watu njiani. Tunawanyang'anya kila kitu, tunaenda kuuza vitu. Hela yenyewe tunayopata hatutumii kwenye mambo ya msingi, tunakuwa tunaiharibu tu kwa mambo kama bangi nini na nini na kadhalika.
Na haujawahi kukamatwa kwamba umekaba mtu kakamatwa?
Nishaga kamatwa mara 3 hivi, lakini sijawahi kukamatwa kwa kesi ya ukabaji, ya ugomvi tu ndo.
Hujawahi? Na mnawaibiaje? Mnawaibiaje?
Sisi kuwaibia tunawaibia kwa yani kibabe, yani sio kwamba eti tunawakaba nini na nini. Tunakutana nao road nini, tunawasimamisha kitenki. Baada kitenki.
Unasimamisha kinini? Kitenki.
Baada ya hapo nini ndo tunaanza kuwachukulia hela, kwa sababu pale atakapopiga kelele sisi tunampiga. Tunamfanyia vitu vibaya.
Wewe unatamani kuacha au unatamani kuendelea?
Mimi kiukweli ni mimi natamani kuacha na ninapenda kuacha isitoshe nini.
Ulishawahi kusikia jina kitu kinaitwa Sober House?
Hamna, sijawahi kusikia.
Hujawahi kusikia jina la Sober House? Yani wanapelekwa wale watu ambao wameathirika na madawa ya kulevya au wameathirika na bangi kama wewe hivyo, ambao tayari, kwa sababu wewe usipovuta hata kuongea uwezi, si ndio?
Siwezi kuongea, yani nakuwa naongea kwa shida mno nini.
Na kula, unakula vizuri?
Hamna.
Kwa nini?
Kula ni mara moja kwa siku, mara mbili.
Kwa nini wakati naambiwaga watu wakivuta bangi wanakula sana?
Sasa mazingira ya chakula ndo nini, ndo ni mabovu. Ingekuwa ni uwezekano wa kula, na nikikutanaga na chakula ambacho cha maana na ninakulaga siwezi nikajivunga, lakini mazingira tuliopo sisi kupata msosi ni kazi. Maana tukishapata hela kitu cha kwanza tunaenda kufanya kuchukua madawa, tunaanza kuvuta bangi. Kwa hiyo tunakuwa hatuwazi kula.
Pombe za kienyeji unakunywa pombe gani?
Ni gongo, pawa na mabombuli,
Bomboli ndo nini?
mapombe ya kienyeji ya kupikwa.
Ah, unazinunua wapi?
Wanauza ni huko huko Nyasaka, yani mimi kijiwe changu kikuu labda ni Nyasaka, Nyasaka Center mle mjini mjini humu, sometimes waga nakujaga huku.
Na mara nyingi unalala nje, haurudi nyumbani.
Ni mara nyingi nalala nje, mara chache sana kulala nyumbani.
Sasa leo mama amekukuta wapi ukakubali akulete kwangu?
Ilikuwa ni jana nilirudi mida ya saa 10, nililala, nikaja nikashtuka asubuhi kabisa. Kushtuka asubuhi mimi nilitaka kuondoka zangu kuendelea na maisha zangu. Mama akaniambia kuna sehemu nataka unisindikize. Mimi kwa haraka haraka nikajua labda tunamsindikiza kwenda kuchukua dawa zake Seketule, kwa sababu ndo mimi namsindikizaga. Sasa nikajikuta ndo tumekuja nao mpaka humu ndani, hata sielewi.
Na ulishawahi wewe katika kuchukua chukua, si unapiga za watu hela ukikuta nini? Ulishawahi kumwibia mama?
Kiukweli mama yangu sijawahi kumuibia na siwezi na haitokujaga jaribu kumuibia ni.
Kwa hiyo na mama unamsikiliza.
Namsikiliza vizuri mno.
Mama akisema afanye biashara, uko tayari kumsaidia, msimame pamoja, uache kabisa kuvuta madawa sasa hivi?
Niko tayari kumsaidia maana ndo mama yangu wa pekee namtegemea nini.
Na wewe baba yako unamjua?
Kiukweli sijawahi hata kumuona hata kwa sura.
Na wala mama haujawahi kumuuliza mama?
Nishaga muuliza lakini kila nikimuuliza waga hatuelewani kabisa nikishamuuliza maswala kama haya.
Sasa sikiliza nikwambie, sawa? Kutokana na hali halisi ya maisha ya mama yako aliyopitia, Yeye mwenyewe hajui baba yako ni nani, na wewe hapo ulipo unavuta madawa. Usije ukachukua panga, maanake nasikia unachukuaga mapanga unakimbiza watu. Usije ukachukua panga ukamshikia mamako eh.
Na siwezi nikafanya hivyo kumshikia.
Kwa nini unachukuaga mapanga unakimbiza watu?
Hiyo yote ni kwa sababu natafuta hela nini. Kwa hiyo nikikaa kama hivi nimetulia sina hela.
Hupigani na dada yako?
Dada yangu sijawahi kupigana naye.
Hujawahi. Lakini wasela wenzio huko mnapigana.
Wasela watu, baadhi ya watu baki na wateka huko njiani nini.
Unawateka, unawanyang'anya kila kitu?
Kila kitu.
Afu unaenda kuuza. Na hujawahi kumnyang'anya mtu kitu alafu ukaja kukutana naye tena mara ya pili?
Nishaga wanyang'anya wengi na ninakutana nao, lakini
Simu
nishaga chukua mara kibao tu.
Dogo, mimi natamani uache. Sawa eh? Natamani uache. Serikali yetu si unajua inazuia sana ya mambo, lakini mnafanya kisirisiri. Maskari hawawakamati?
Tunawakimbiaga sana sana, mara kibao mno tunawakimbia tukiwaona.
Na katika wao vijana mnao vuta nao madawa, kuna ambao wameathirika?
Sijajua sasa kiukweli, maana kila mtu ana akili yake kabisa, yani kila mtu akishaka hivi story tunazozungumzia kwanza hata hazina maana, hazieleweki. Kwanza hatusikilizani tu kifupi. Kwa sababu mtaani mtu akishatinga anakuwa amekaa ameinama tu, ametulia nini. Kwa hiyo unaweza ukajaribu hata kumuongesha akakufanya hata kitu kibaya, maana anakuwa labda anafikiria mbali.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759 665 55.
Hello. Kwa majina naitwa Jacqueline Apronali, ni wakala wa bidhaa za Nifo pamoja na Chami Glow. Leo niko mbele yenu nimewaletea bidhaa maalum kabisa inaitwa Nifo Miracle Chai. Hii ni chai maalum, ni nzuri sana hususan kwa watu wenye matatizo na magonjwa mbalimbali. Chai hii inasaidia kurudisha mzunguko mzuri wa hedhi, kupanga hormone imbalance, inasaidia kwa wanaume wasio na nguvu za kiume au wenye upungufu wa nguvu za kiume, lakini pia inasaidia kwa watu wenye vidonda vya tumbo, watu wenye matatizo ya misuli pamoja na mifupa, lakini pia chai hii inasaidia mzunguko wa damu. Kwa wale ambao wana matatizo ya seli na kusumbuliwa na magonjwa mbalimbali, hii chai inarudisha uimara wa seli zako na kufanya mwili wako uendelee kuwa imara kabisa. Chai hii iko katika pakeji mbalimbali. Ina pakeji kubwa, ina ndogo na hii ndogo kabisa. Pakeji hii unaweza ukaipata mahali popote. Ni nzuri mno. Chai hii inasaidia watoto, wagonjwa, wanaume na wanawake watu wazima. Ni nzuri na haina madhara kabisa. Lakini pia nina Nifo Miracle Uji. Huu ni unga maalum wa uji. Unga huu unasaidia sana watoto, wanawake wajawazito na watu wenye magonjwa mbalimbali, lakini pia watu wanaotaka kulinda afya zao. Unga huu unatumiwa na watoto wale wanaosumbua kula, watoto wasiopata hamu ya kula, lakini pia watoto wasiokuwa vizuri. Ni mzuri sana. Huu ni unga maalum wa lishe, umetengenezwa kwa mimea mbalimbali. Unga huu unaupika kama uji wa kawaida wa ulezi, lakini ni mzuri mno. Utakusaidia katika kukuza mtoto, kumfanya mama mjamzito awe vizuri, lakini pia kwa watu ambao hawali vizuri wanapata hamu ya kula kupitia Nifo Miracle Uji. Unga huu uko katika package mbalimbali. Kuna package ndogo kabisa, kuna package hii kubwa kabisa. Ni package nzuri ambayo inatumiwa na watu wote, watoto hususan, wanawake, lakini na wanaume kwa ujumla. Niko na bidhaa ya hand washing. Hii ni bidhaa maalum kutoka Nifo. Ni mafuta au maji maalum ambayo yanafanya kazi kwa ajili ya kutakasa mikono yako wewe. Hii bidhaa utaipata katika ujazo huu.
Ni nzuri sana na ni bidhaa yetu mpya katika msimu huu, namna ya kujikinga na corona. Nifo tumekuletea hand washing nzuri laini kwa ajili ya kulainisha mikono, kuua bakteria, lakini pia kukuacha salama. Niko na sanitizer. Hii sanitizer ni sanitizer maalum kutoka Nifo. Hizi sanitizer utazipata Nifo. Ni nzuri sana. Sanitizer hizi ni tofauti na sanitizer zote ambazo umewahi kuziona. Kwanza ina reaction ya haraka, inaua bakteria, lakini pia inakuwekea ulaini kwenye ngozi zako za mikono. Utakapoitumia sanitizer hii utajisikia vizuri kwa sababu haina harufu kali, hulainisha mikono, lakini pia utahisi reaction ya kuondoa bakteria waliopo mikononi. Sanitizer hii iko katika package mbalimbali. Kuna package hii ndogo kabisa ambayo unaweza ukaibeba na kutembea nayo mahali popote. Lakini pia kina dada tunaotumia pochi, unaweza ukaiweka hii sanitizer yako kwenye pochi na ukawa salama kabisa. Bidhaa zote hizi za Nifo zinapatikana kwetu.